Moja kati ya stori ambazo zimekuwa zikiwa kubwa zaidi ni pamoja na hii hapa ambayo huyu wa kuitwa Harmonize pamoja na Sarah wameendelea kukinukisha huko kwenye mitandao ya kijamii, kwani ukipita kwenye ukurasa wa Insta story ya kwake Sarah ameweka ujumbe ambao huu unaonekana moja kwa moja ni direct kwenda kwake Harmonize. Tunafahamu siku ya jana pia kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Sarah ameenda kuripoti kwenye mahakama ili kupata taraka zake, lakini ukiachana na taraka pia inaonekana kuna mali hapa ambazo Sarah huyu anazitaka. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake ameweka ujumbe ambao unasema don't bite the hand that feed you more than one year, yani usiung'ate mkono ambao umekulisha zaidi ya mwaka mmoja. Sasa hii story imezidi kuwa kubwa zaidi ni kwa sababu wawili hawa tunafahamu walikuwa kwenye mahusiano na kuna story nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea baada ya msanii Harmonize kutoka kwenye lebo ya WCB ya kwamba Sarah ndio mwanamke ambaye alimfanya hatoke, lakini pia kuna pesa ambayo itakiwa halipe pale. Sasa hii inaweza ikarudi kule, lakini hatujafahamu zaidi ni kitu gani ambacho Sarah anakitaka kwa Harmonize zaidi, maanake ameweka ujumbe huu na huu ni direct kabisa. Ukiangalia na situation ambayo inaendelea hivi sasa, inamaanisha hii ni moja kwa moja kwenda kwa Harmonize, kwani huyu tayari aishakuwa ni mke wa Harmonize na walifunga ndoa kabisa. Familia zote mbili zilikutana na ilikuwa ni ishu kubwa sana nchini Tanzania, na hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii unakutana hiyo story. Sasa Sarah huenda bana, kuna vitu ambavyo anavihitaji kutoka kwa Harmonize ni zaidi ya taraka. Wacha tuendelee kufuatilia na pia tutakapopata story nyingi zaidi, basi sitakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Chao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.